Bismillahirrahmanirrahim. Baada ya kupata mapumziko, hebu tuendelee kuangalia au tuiangalie tena vizuri hadithi iliyotangulia ikitujulisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu. Na baada ya kuangalia aya mbalimbali zilizotangulia, na tumezitaja ni nyingi tu zinazothibitisha kwamba Allah yupo juu, lakini tukatangulia kusema al-kayf, yani jinsi gani yuko juu, amekaa vipi katika arshi yake, sisi hatujui. Wal imanu bihi, na kuamini kwamba Allah yuko juu wajib, ni wajibu kabisa. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza uliza yuko huko juu, yuko vipi, kakaa vipi, kaelekea wapi, anapua na mdomo, la, kwetu sisi haijuzu, ni uzushi na tunajaribu kuingia katika makosa. Kwa hiyo haipasi kuuliza uliza katika sifa hizo ambazo sisi kama binadamu wa kawaida hatuwezi kuzijua. Tusimamie katika hadithi inayotukumbusha ya kwamba au inayotuelezea ya kwamba Allah yuko juu, ni hadithi hii ya Muawiya ibn al-Hakam as-Salami radhiallahu anhu. Qala, alisema hivi, kanat li, tukirejea kwa haraka na kwa ubora zaidi, kanat li jaria, nilikuwa mimi nina kijakazi akifanya kazi zangu za nyumbani, na hasatan tar'a ghanaman li, akinichungia wanyama wangu, qibala Uhud wal Jawania, katika haya maeneo ya Uhud wal Jawania. Fatala'tu dhata yawmin, siku moja nilipokuwa namwangalia kazi yake inaenda vipi huyu binti, faidha dhibu qad dhahaba bishatan min ghanamiha, mara nikamuona mbwa mwitu kaja kamchukua mmoja katika mbuzi wangu kakimbia naye, yeye ana habari. Anajisimulia Muawiya anasema, wa ana rajulun min bani Adam, na mimi jamani ni mtu katika watoto wa Adam, kama na binadamu. Asifu kama yaasifun, nakasirika kama watu wa kawaida wanavyokasirika. Lakini kwa hali hiyo basi, sakaktuha, nikampiga kibao, sakatan, kibao cha nguvu kabisa kilichopelekea kuniingia hata huruma katika nafsi yangu, nikahisi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipigo hichi cha huyu binti. Nikaona nipate fatwa, nipate ufumbuzi wa hali hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamsimulia hichi kisa. Fa'adhama dhalika alayya, Mtume baada ya kumsimulia likawa ni kama nimefanya jambo kubwa sana. Akaniambia umefanya jambo baya mno Muawiya. Qultu, ikabidi sasa nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani nijitoe katika kosa hili. Qultu, nikasema ya Rasulullah, afala a'tiquha, basi ya Rasulullah nimwache huru aondoke aende zake. Na sisi tunajua ya kwamba mtumwa akishakuwa katika mikono ya bwana wake hawezi kuondoka mpaka amalize baadhi ya masharti au ajilipie au anunuliwe, ndio anakuwa huru, na gharama ilikuwa ni kubwa kipindi hicho. Kwa hiyo alitaka amwache huru tu free, kwa sababu kwa kosa hili alilomtendea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, i'tini biha, hebu niletee, hebu niitie huyo mtumwa, huyo kijakazi. Faataituhu, nikamleta. Faataitu biha faqala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza katika ile hali ya kutaka kuthibitisha uelewa wake na ufahamu wake huyu binti au huyu kijakazi, akamuuliza maswali yafuatayo. Mojawapo ni hili ambalo katika mada yetu, yuko wapi Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Qalat, yule binti akasema, fi samai, yuko juu katika samaa, katika mbingu. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali la pili, waman man ana, na mimi ni nani? Qalat, yule jaria, yule binti akasema, anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Allah. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atiqaha fa innaha mu'mina, muache huru huyu kwa sababu yeye ni mu'mina, ni mwanamke muumini. Akhrajahu Muslim fi kitabi al-masajid wa mawadhi'i as-salah, juzul awwal safa 382, yani juzu ya 3 ukurasa 372. Hapa tunajifunza jambo hili la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, Na kwamba kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, kwamba mtu anayesema Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu, kwamba Allah yupo humu ndani, yupo kule chini, yupo dukani kwa mtu fulani, yupo Kariakoo, yupo dunia nyingine Marekani, yupo Faransa, katika ulimwengu mzima kila mahali Allah yupo, mpaka chooni. Hayo kwa kweli si kweli, bali ilmu ya Allah ndio inahiti kila kitu, inazunguka kila kitu, lakini yeye binafsi kwa dhati yake, na uthibitisho ni hizi aya za Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah yupo juu. Na nikasema vile vile ya kwamba mtu anayeitikadi kwamba Allah yupo kila sehemu au hajui Allah yuko wapi, basi huyu ni mtumwa. Ndio nilikuwa nakusudia hapo kwa huyu jaria, huyu kijakazi, mchungaji mbuzi wa bwana Muawiya. Yeye aliposema ya kwamba, alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Allah, Allah yuko wapi? Akasema fi samai, yumo katika mbingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujibiwa hivi, kama angelikuwa amekosea huyu jaria angemkatalia. Na alipomuuliza swali la pili, waman ana, na mimi ni nani? Akasema anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Allah. Huyu binti akawa yuko huru. Mtume akasema nini? Atiqha, mwache huru Muawiya, huyu mwanamke, huyu kijakazi, fa innaha mu'mina, huyu ni mwanamke wa kiuumini, ni muumini. Kwa hiyo Mtume sasa akatoa go ahead, akamruhusu huyu binti akawa ni huru, akarudi hali ya kuwa ni yuko huru, na akatoka katika makucha haya au katika utumwa aliyokuwa chini ya Muawiya. Kwa hiyo ikawa yuko huru. Kwa hiyo ndio tunathibitisha hapa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu, lakini ilmu yake, ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo imezingira kila kitu, mpaka ndani ya majabali, kila kona na kila mtu na kila mdudu na kila aina ya wanyama, nini, ndege, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajua, amewazingira katika elimu yake, lakini yeye kwa dhati yake yupo juu. Lakini tunapita katika hali ya utiifu na unyenyekevu mbele ya Allah, tukisema kuwa huku kwake juu, usijenge fikra, usije ukatengeneza picha katika akili yako, kwa sababu akili zetu sisi ni dhaifu, ni finyu. Kwa muda mchache tu huu mimi siwezi kujua kilichoko nyuma ya kisogo changu. Huu ni udhaifu. Kwa hiyo tunachochukua sisi au tunachokisema sisi ni vile ambavyo Qur'ani imetamka. Akisema Allah ana mkono, sisi tunasema ana mkono, kama ilivyokuja kwa mfano yadullahi fawqa aljamaa, kwa maana mkono wa Allah huko pamoja na watu wengi. Tunasema ni mkono wa Allah, wala tuseme nguvu za Allah kama wanaofasiri baadhi ya madhehebu nyingine, ambao katika uhakika ni kwamba wanapotea kwa kusema hivyo kwamba nguvu ya Allah iko na watu wengi. Sisi tunachosema ni mkono wa Allah, lakini ukituuliza ni mkono wake, ina maana kama huwa kwangu au kama wa kwake au kama wa kwako, la, tunasema hapana, hiyo alkaifu ni majhul, sisi hatujui. Ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo ikija Allah anasikia, vile vile masikio ya Allah kwa kusikia tunasema Allah anasikia, lakini je, ni masikio kama yetu? Tunasema hapana, yako kama vile ambavyo yeye mwenyewe alivyo, ambaye yeye mwenyewe anajijua. Kwa hiyo hatuwezi kumtangazia sifa nyingine ambayo yeye hajaieleza, na hii hadithi tuliyosimamia ndio ambayo inaeleza na inayofafanua kwa maana ya uzuri zaidi kwamba ili kuweza kujua sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja, ni kwamba yuko juu. Na hii ni ushahidi na una dalili nyingine nyingi tu zote za kiakili. Ni kwamba kwa mfano mtu anapoomba dua ananyosha mikono yake kuielekeza juu, hafanyi hivi wala hivi, kwa maana ya kwamba akawa ni mwenye kuelekeza mikono yake katika sehemu nyingine ambayo sio ambayo Allah yupo. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata ya kwamba Allah yupo juu. Kwa hiyo hii mikono yetu kuashiria kuelekeza juu, na macho yetu wakati mwingine tunayaelekeza juu kimaumbile, ni kwamba tunakubali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu. Kwa hiyo ndio maana na dalili na sisi msimamo wetu na udhibiti ni kwamba Allah yupo juu, na kwa mujibu wa kitabu na katika sunna kama ambavyo tumeona. Inshallah tungependa kuishia hapo kwa leo. Tutakutana tena kwa mara nyingine, Allah akitujalie afya na salama, atuwafikishe na atukubalie katika yale ambayo tunayatekeleza. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.